Na bado tunaendelea kutazama yale mengi ambayo yako hivi sasa ndani ya Kipenga Xtra, na tulikuwa tunatazama namna ambavyo ligi zipo ndani ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, ligi kuu ya NBC. Watu wanasema kuna ligi mbili, wengine kuna ligi moja, wengine wanasema kuna ligi tatu, vipande vimegawanyika. Lakini wakati huo huo pia mechi zinaendelea. Na jana hapa Mari Majani ulizungumza namna ambavyo mwamuzi Ahmed Arajiga aliamua ile foul, Simba wakapata lile bao la pili katika mchezo wao dhidi ya Azam. Lakini pia juzi kwa maana kwenye mechi iliyopita dhidi ya Simba dhidi ya Namungo tuliona mwamuzi akitoa kadi nyekundu ambayo si sahihi, na kamati ya saa 72 ikaweza kuamua kadi ile ifutwe. Na maswali yalikuwa ni mengi baada ile mechi, kwa maana tukio lilikuwaje, wengine walisema wamempiga, wengine wakasema alitukana, wengine wakasema hivyo. Na baada ya mechi tulimshuhudia pia Captain Jacob Masawe akisema wao hawakuona kumpiga, ila mwamuzi ndo ameamua kwa sababu amefanyaje, amempiga. Kumbe bwana Namungo akaandika barua kuelekea katika kamati hiyo ya saa 72 kuomba ile penalty yao kwa maana ile kadi yao nyekundu itazamwe na ikafutwa. Tukamshuhudia mchezaji juzi akicheza dhidi ya Coastal Union. Jana ameweza kufanya mazungumzo na waandishi wa habari. Pengine yeye kwanza, yeye mwenyewe mchezaji, kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea amepokeaje? Hapa tu tukamsikia Derrick Mukombozi akiweza kuzungumzia kile ambacho kilitokea.
Wamelitendea haki. Ya, nimefurahi sana kwa waamuzi ambao wametoa hii decision ya kufuta kadi hiyo. Ya maana nilikuwa sina kosa yoyote. Alafu nilikuwa nikikaa yani nikifikiria sijisikii vizuri. Alafu watu wanaongea vibaya, nimempiga mchezaji mwenzangu, nimefanya sijui nini. Yani nilikuwa najisikia vibaya maana sijawahi kufanya hicho kitendo, sijampiga mtu au sijamtukana mtu. Sasa nampigaje mtu? Haya, nampiga, namuumiza, namharibia career yake. Kesho nafanyeje? Familia yake, unasikia? Yani nilikuwa najisikia vibaya sana watu walivyokuwa wanaongea, yani uongo yani. Nikawa naomba tu Mungu, Mungu nisaidie nitendee haki. Na Mungu akasaidia kweli, imefutwa. Nilitegemea sana. Yani nilitegemea sana wakati niliona tu barua inatumwa huko kwa kufuta hiyo kadi, niliomba Mungu na nilitegemea sana watafuta, kwa sababu nilijua hakuna chochote nilichokifanya. Nilijua hicho kabisa. Maana unajua Mungu anatetea wanyonge yani.
Haya, huyo ni Derrick Mukombozi akiweza kuzungumza hivyo. Lakini jana ulizungumza Omari Majani kuhusiana na wachezaji wanavyohadaa waamuzi, na hata tuliona kwa Shomari Kapombe alivyohojiwa mara baada ya mechi yao dhidi ya JKT. Pengine waamuzi hivi sasa wanatakiwa kufanya nini, kwa sababu mechi zimekuwa ni tough, kila mmoja akiwa anahitaji la kwake?
Ni kila upande ufanye kazi yake kwa weledi. Mpira wa miguu ama mashindano yoyote yanayokutanisha pande mbili kinzani, zinatumika njia zaidi ya nne ili kuweza kumwini mpinzani.
Okay.
Lazima uwe vizuri sana hasa kwenye utimamu wa mwili, utimamu wa akili. Lazima utumie ufundi wa hali ya juu, lakini kama haitoshi lazima utumie mbinu za hali ya juu pia, lakini lazima uwe na mikakati, kwa maana strategies. Kwenye mikakati tunacheza na saikolojia, tunacheza na vitu vingi vingi vingi, maandalizi kabla ya uwanja. Hata tumesikia hii ni by fact, kocha yoyote kwenye press ya kwanza kuelekea kwenye mchezo anaitumia kama njia ama mbinu ama mkakati wa kumuini mpinzani, either kumchezea mind games, unafahamu hao wakina Pep Guardiola wanafahamika, wakina Jose Mourinho mastermind wa masuala ya press. Lakini pia hata baada ya press, baada ya mechi press inayofanyika pia inakuwa ni sehemu ya kuiandaa timu kuelekea kwenye mapambano yanayofuata. Kwa hiyo mpira unasimamiwa na sheria 17 za mpira. Zile zimewekwa makusudi ili kuweza kufanya mpira wa miguu uwe na mvuto na uende kwa mujibu wa miiko na misingi ya mpira wa miguu ili tuweze kupata kile kilicho bora. Lakini watu ambao mara nyingi huwa wanapenda kuzungumza hili ili watu wapenda mpira waweze kujifunza, zile sheria 17 za mpira zimewekwa, lakini pia zinaweza zikatumika kama mbinu ya timu A kumzidi timu pinzani. Niwakumbushe mechi ya ilikuwa Pyramids walicheza Mwanza. Pyramids walipocheza Mwanza walikutana na Dar es Salaam Young Africans. Kuna goli moja walifungwa Yanga. Watu wengi walimlaumu sana Mrisho Khalfan Ngassa. Mpira unaelekea kutoka ule.
Okay.
Yeye akiamini mpira unaelekea kutoka, ushaanza kutoka, basi huu mpira umetoka. Lakini Waarabu kwa sababu wanafahamu namna ya kuzitumia sheria 17 za mpira, kwamba mpira unapaswa kuwa mzingo wote uko nje kwenye mstari wa uwanja.
Uko nje, uwe nje
Kwa kuwa mzingo wote haukuwa nje kwenye mstari wa kutoka uwanja, yule Mwarabu akauchukua mpira hapo hapo, ghafla akapigwa counter goal, watu wanalaumu. Ile sasa ilikuwa uelewa wa sheria 17 za mpira, wa sheria za mpira Aliokuwa nao mchezaji wa timu pinzani dhidi ya Ngasa kipindi hicho na kuinufaisha timu yake. Kwa hiyo unaweza ukarejea hapo, mchezaji atatumia zile sheria kujua kwamba any touch ndani ya 18 inaweza ikapelekea faida ya fouls, na foul kwenye 18 ya mpinzani ni penalty. Hawezi kuacha kutumia akili yake ya kwanza kuinufaisha timu yake kwa sababu hii itakuwa ni hadaa. Any contact ambayo inaweza ikapelekea timu yangu ikapoteza mpira wakati mimi ni mtu wa mwisho, hii inaweza ikasababisha ikawa kama tactical foul mchezaji anafanya. Fainali ilikuwa baina ya Real Madrid dhidi ya Atletico de Madrid miaka ya zamani kidogo. Federico Valverde jana hapo wanaenda kufungwa na Real Madrid anaenda kufungwa. Federico Valverde anakuambia mimi ndio nilikuwa namkimbiza Morata mchezaji wa mwisho. Nikasikia kauli kutoka kwa Ramos anakuambia muue huyo. Maana yake nini? Alienda kumchezea rafu ya mwisho akapigwa red card, lakini ubingwa walibeba Real Madrid. Ile ilikuwa the final moment ambayo iliwanufaisha. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji they will use that kwa faida yao, lakini sasa hii kwa upande wa waamuzi inawapa urges kwamba wanapaswa wawe makini ili kuweza kuzitafsiri sheria za mpira kwa faida.
Kwa hiyo ile kauli ya waamuzi, kwa maana wengine wakiamini wanakula hela, wanafanya upendeleo ama wana ushabiki wa timu, ziondoke, kwa sababu amezungumza hapa, kwa maana wachezaji wao wanaandaa waamuzi.
Kwanza sasa hapa kuna ujumbe wako hapa. Mama Mayele yupo Sinza, nani Sinza kijiweni pale.
Ndio.
Anasema unapiga mwingi.
Sawa, asante.
Tunakuja kwenye swala la waamuzi. Mimi kwenye waamuzi yani nishazungumza mpaka nimechoka. Sasa hii nizungumza kabla hata haijatoka nani kadi haijafutwa. Nikasema waamuzi hapa tukaongea sana, nikasema waamuzi. Yani waamuzi sielewi ni uweledi, sielewi ni kubetibeti labda na kwenyewe wanakuwa na beti wao nje ya mpira. Yani mimi nashindwaga kuelewa. Sasa hebu niambie, kitendo kile tulikuja hapa tukazungumza. Ile kadi imetolewa nini? Wengine wakasema sio kamtukana matusi, sio kafanyaje. Sasa ukweli umekuja kutoka. Kwa hiyo waamuzi wetu sisi tunachowaomba, sisi ujue mashabiki kwenye timu zetu tunachochangia ni kadi na vitu vingine, lakini timu hazitupi faida aina yoyote. Zaidi ni burudani. Na ndio maana unaona timu ikifungwa kihalali sisi hatudoubt. Ila ikifungwa endapo mwamuzi akafanya tatizo, sisi tunaumia sana kuliko hata mchezaji, yani ndani ya uwanja. Kwa hiyo sisi tunaomba sisi kama mashabiki, uongozi wa mpira ndio uongozi wa mpira. Yani kwa waamuzi wamewekeza kila kitu sehemu yote, wamemaliza. Lakini kwenye waamuzi sisi tunaumia sana kwenye waamuzi. Yani waamuzi ndo wanaotuua. Lakini nyuma nyuma waamuzi hawakuwa sana. Lakini naona mimi misimu miwili mitatu inakuja, waamuzi ndo wamekuwa yani wabovu wabovu wabovu. Na ndio maana sasa nisikilize, na ndio maana ukitaka kuangalia sasa hivi sisi waamuzi ambao tunaamini, sisi hapa tunaamini kwamba mwamuzi anaweza kacheza mpira ukaenjoy.
Wabovu sasa
Ni kama Arajiga mchezo kama juzi. Arajiga kacheza mpira umeuona kabisa. Hamna kelele, hamna nini, yani hamna doubt. Yanga mimi napoteza mechi zangu mbili ya Azam na Tabora. Mwamuzi alikuwa nani? Alikuwa Arajiga. Tulitoka hapa tukaja tunalalamika, ulisikia mwanangu analalamika bwana mwamuzi alituharibia. Alifanya nini? Kwa sababu Arajiga anaweka haki bini yake. Nimeenda juzi kucheza nani hapa Mbweni hapa. Ndio aliyechezesha. Yaani yeye Arajiga akisimamia sheria 17 za mchezo, kweli unalizika. Labda atatoka shabiki kawa ndio atakuja kupiga kelele. Lakini kama mimi mtu wa mpira, Arajiga anafaa. Yaani Mungu amlinde sana, anatenda mpaka mbele.
Kwa hiyo Arajiga ndo aendelee kuchezesha mechi kubwa Mzee Mwenda, kwa upande wako maoni yako ni yapi?
kabisa.
Yaani mashabiki, Joff Master ni shabiki wa Yanga, lakini mechi tatu wamekosa alama tatu, lakini bado wanaendelea kupongeza na wanatamani Arajiga. Una swali lililopo kwa maana Arajiga akachezeshe dabi, kwa dabi ya Kariakoo tumuone.
Mimi siwezi nikapanga hivyo kwa sababu huwezi ukachukua gunia la sukari ukalitia baharini kwa sababu mtaongea, lakini wapo wenye maamuzi ya kufanya vitendo kama hivyo. Na hiyo yote ukiona Simba au wanaolalamika sana ni Yanga, kwa sababu kweli waamuzi wa Tanzania wanavurunda, tusifiche. Tunaita ni ligi namba 4. Sasa hivi imepanda namba 4.
Namba 4.
Haijashuka kwenye ubora Afrika. Hauwezi ukaniambia chakula hiki kitamu kimepikwa na mtu asiyekuwa na sifa. Haiwezekani. Mtu hajasoma hotel management, mtu hajasomea upishi, chief cook. Sasa anaandaaje hiki chakula kikawa kizuri? Kasema kwamba hiki chakula kinapelekwa kwenye hoteli ya kitalii, mpishi gani aliyekipika hiyo chakula? Kwa hiyo na hiyo inakuwa inanipa wasiwasi. Waamuzi wa Tanzania kwa kweli wanaangusha soka, kwa sababu Ningependa rais wetu
Lakini nyinyi ndio mmenufaika. Baadhi ya matukio mengi mmenufaika, tukirejea lile la Namungo.
Nataka nikwambie hivi. Mimi waga nawekaweka kumbukumbu, nataka niwakumbushe kama wanayanga wanalalamika hivyo wakumbuke miaka miwili iliyopita kuna marefali walisimamishwa 12 waliochezesha mechi za Yanga.
Yeah.
Hiyo kumbukumbu ipo au haipo?
Ipo.
Waamuzi 12. Yanga wanalalamika kama Simba inanufaika. Yote ni pesha, ni joto la ubingwa basi. Yaani wana huyu bwana anachukua nini? Kwa hiyo ndio maana zinapigwa kelele kama hizo. Yaani tumefika pesa pakubwa. Sasa na waamuzi wasiwe sababishi watu kulalamika, wajaribu kurekebisha. Hakuna, narudia tena, hakuna jambo geni Simba analolifanya Yanga hajalifanya. Hakuna jambo geni Yanga analifanya Simba hajalifanya. Hawa ni kuru na ndoto.
Yeah.
Ndio waharibu soka la Tanzania, si timu nyingine, sio Azam, ni Simba na Yanga.
Wanaharibu, wanapandisha chati.
Wao ndio na wanapandisha na kulivuruga. Wakati wanalalamika nani? Si mashabiki wa Yanga sasa hivi wanalalamika. Mwaka kesho watalalamika wa Simba. Subiri Simba achukue ubingwa. Alafu twende, afu Yanga ionyeshe dalili kama inataka kuchukua, kama inataka kumpokonya ubingwa. Simba siutetee, maneno yataanza. Angalia kombe la mwaka kwa mara ya kwanza Yanga anachukua kombe, Simba baada ya miaka 4. Walipochukua mwaka wa kwanza tu Simba wakasema lile blender. Yaani wamekosa hao. Sasa subiri Simba achukue mwaka huu, Yanga watasema kombe lenyewe bovu tu kama birika la chai. Kwa hiyo hawa mimi ni tu tunajaribu kuwazoea, ndio wanaopandisha na ndio wavurugaji. Hakuna jambo geni kwa Simba na Yanga, wote ni kitu kimoja, wote matendo yao. Hii ni hofu ya ubingwa kunaelekea mwisho mwisho. Ni nani? Mbona huyu anabebwa? Kwa kosa kadogo, mwamuzi ni mtu binadamu, binadamu yote ana mapungufu, binadamu yote anakosea, hata kompyuta inakosea. Mimi mshahara wangu unaweza ukaja hivi au mwezi huu ukaja sifuri. Sababu nini? Ni kompyuta iliruka tu, unaenda kurekebisha. Kwa hiyo tusipeane hukumu kubwa zaidi. Hii ni yote ni Hiyo yote nasema ni pressure ya ubingwa tu.
Waamuzi walindwe.
Yanga wana hofu kwamba hao mabwana wanataka kuchukua. Sasa tutengeneze na tulalamike sana. Ndio Masa mwenyewe anajua. Bado mtachukua tu kwa sababu bado ni yenu.
Yani tunacho kitu ambacho Faza, kitu ambacho tumezungumzia Faza, Faza tumekuja sawa, sina pressure.
Nawaambia hivi bado. Msio na pressure hiyo. Jof Master, punguza pressure.
Yeah, tumekuja kwenye kadi.
Punguza.
Huyu kauliza kadi hiyo kwa nini imefuta ule mwamuzi? Yani yale maamuzi aliyokuwa aliyatoaje?
Ni binadamu kama binadamu mwingine.
Sasa haya, emergency inatokea, Simba anacheza na Yanga na ndo kombe na vile ichukue point pale au vipi bwana?
Alikosea.
Alafu Yanga kwa mfano ndo kashinda hiyo mechi, alafu ndo anakabidhiwa ubingwa. Wewe unafikiri taifa viti vitakaa pale?
Hii ni pressure tu ya ubingwa. Kwa hiyo tuwe na subira kidogo. Hayo mnaongea kweli ni kweli, hata ile kadi, hata mimi mwenyewe sikuelewi imetoka vipi na ilikuwa na lengo gani. Sasa sijui. Lakini hata bila kadi Simba ilishafunga tayari. Pena ile kadi iliyopigwa haikuwa na madhara. Ametolewa ndio, lakini kabla hapo Simba walishashinda.
Hiyo ndio
Ile mechi Namungo sio ngumu kwa Simba.
Hiyo sasa ndio ugomvi wa mwamuzi.
Namungo toka imeanzishwa tumesha draw nao hapa mwaka jana.
Yeah.
Basi
Lakini misimu miwili mlikosa alama 3 kule Ruangwa.
Tuli draw nao. Ni kawaida tu.
Kwa hiyo hata Mgunda ndio maana
Hii ni pressure tu ya ubingwa.
Sawa.